Naam, karibu tena. Wenyeji wa kijiji cha Kamuyu, kaunti ya Nyeri, wameshangazwa na tukio la bwana mmoja aliyemgeukia nduguye na kumuua kwa kutumia shoka. Christopher Mwangi Gitonga aliye na umri wa miaka 65 aliuawa na nduguye na kuacha wakazi wa kijiji hicho wakisalia kujiuliza ni jambo gani aloweza kumpelekea mtu kumgeukia nduguye. Kulingana na mkewe marehemu, wawili hao waligombana kabla mshukiwa kuweza kuchukua shoka na kumpiga nalo nduguye ambaye alifariki papo hapo. Mshukiwa alikamatwa na anangojea kufunguliwa mashtaka ya mauaji.
Bwana tulikuwa na yeye nyumbani masaa yote mpaka mchana mzima. Yeye anatembeaga hapa kwa mama yake, lakini jana mzima hakutembea mpaka saa hiyo jioni ndio akakuja kumpasulia kuni. Sasa saa kama saa 1:30 hivi ndio tulisikia huyu msichana mzee akituita akilia ati anko yake anaumwa. Sasa ndio tukatokea.
One by the name Christopher Mwangi Gitonga, aged 65 years, was hit with an axe by his brother, John Waome Gitonga, aged 40 years, and died instantly on the spot. So we have not yet established what could have been the motive, except that we are being told his brother had gone to cut some firewood around the homestead of his parents.